Hello punks, we are continuing with tunaendelea maswali ya wave sound, tuko part ya sound, part ya tatu by the way. Swali la 52 linasema why sound can be heard more distinctly at a greater distance over the surface of water. Kwa nini sauti inaweza ikasikika mbali sana ukiwa juu ya maji? Ni tofauti na kama ukiwa kwenye plain ardhi, hata kama ni uwanja mkubwa, hauwezi kasikika mbali sana ukicompare na juu ya maji. Why? The reason is kwenye surface ya maji, angalia hapa surface ya maji. For example, this is the surface of water. Wave hapa most of the waves zinakuwa reflected kwa sababu ya critical, kitu tunaita critical angle, kwa sababu wave ili iwe refracted ndani hapa au iwe transmitted inside, manake lazima ifikie ivuke iwe na critical angle kubwa, lakini hapa surface ya water, interface kati ya air na water critical angle ni ndogo sana ambayo ni 14, 14. The critical angle is just equal to 14 news, very small, ambayo inapelekea sasa hii most of the waves ziwe reflected, most of the waves zinakuwa reflected. Kwa hiyo zikiwa reflected, kwa hiyo mtu akiwa juu ya surface ya maji akiongea anasikika mbali sana kwa sababu most of the sounds zinakuwa reflected. Kwa hiyo unapotoa sauti kwa reflected na more inakuwa reflected, so mtu anasikika, anaweza akasikia mbali over the surface of water. The reason is the critical angle ambayo inapelekea no or small percent of the wave to be transmitted inside. Na ndio maana swali la pili nakuuliza kwamba a person deep inside water, ndio haya maswali nimeweka karibu karibu ili uweze kuelewa hii concept. A person deep inside water cannot hear sound produced in air. Why? Kwa nini mtu akiwa ndani ya maji hapa hapo unaongea, yeye yuko hapa chini, mradi tu hapa kuna maji, maana hawezi kukusikia vizuri. Why? The reason is critical angle. Kwa critical angle ili wave iingie iwe transmitted inside, critical angle inatakiwa kuwa kubwa. Sasa critical angle is very small for water air water surface interface, ambayo inakuwa ni 14 tu, very small. Kwa maana yake most of the waves inakuwa reflected na sio haziingii ndani. So tunasema kwamba why a person deep inside water cannot hear sound produced in air hapo juu tu. Kwa nini hawezi kusikia? The reason is the interface for water and air water interface is very small such that most of the wave are being reflected and are not being transmitted, so they can't reach a person easily. So the reason is mostly are reflected. Na reason kwa nini zinakuwa most reflected is the critical angle ambayo ni only 14 news. Okay, so from there hem tuangalie swali hapa, kwa nini sound waves travel faster? Swali la 54, sound waves travel faster in a rain day than on a dry day. Does it imply that the speed of the sound in moist hydrogen is greater than that in dry hydrogen? No. Swali linauliza, the question asks kwamba swali letu linauliza kwamba bana, do you get this, kwamba je, sauti ina travel, sauti inaenda kwa speed sana during a rain day, wakati wa mvua unasikika, lakini wakati wa jua kama hivi dry day, mtu dry on a dry condition hasikiki sana ukilinganisha wakati wa mvua. The reason why, hapa kuna maswali mawili in comparison. Kwa swali la kuuliza, je, kwa sababu wakati wa mvua sauti inaenda kwa spidi kuliko wakati wa dry day. Hii je, inamaanisha kwamba kwenye moist hydrogen, does it imply kwamba speed itakuwa pia kubwa kwenye moist hydrogen kuliko kwenye dry hydrogen? Maana hili ni swali la comparison, lakini wanaweza kukuuliza hili swali katika upande mwingine, unakuuliza tu in terms of hydrogen na in terms of rain day. Kwa kukuuliza kwa mfano, kwa nini au kati ya comparison ya rainy day na dry day, ipi ambayo speed inakuwa kubwa? Ni during the rain day. What's the reason? Can you explain reason kwa nini inakuwa on the rain day kunakuwa na speed kubwa? Ni kwa sababu on the rain day tunakuwa na density ndogo ya air. Na kwa nini density ndogo? Ni kwa sababu composition ya air inakuwa imechanganyika na composition ya maji. Kwa composition ya air inakuwa ni ndogo tukitafuta the composition ya air in the mixture. Kwa angalia hapa what happens, angalia hapa on the rain day density of air inapunguzwa, is very small, it's very small, ambayo ndio medium ambayo tunategemea. Tunajua speed inakuwa ni bulk modulus lakini over the density. Kwa maanake kama density of air ina transmit kwenye air, maanake imekuwa small, maanake speed inakuwa kubwa, na ndio maana kwenye rainy day, in a rainy day, rainy day, Tunapoongelea kuhusu rain day, maana yake ni less small density of air. Na kwa nini? Ni kwa sababu ya composition yake imepungua, percentage composition ya air kwenye rain day inakuwa ni ndogo ukilinganisha, kwa sababu kunakuwa na maji na kuna air, au hmm. Lakini the same scenario, angalia kwa what happens, speed inakuwa large kwa sababu ni very small density, larger speed, kwa sababu they are inversely related. Au haya, angalia hapa, kama utakuwa na moist hydrogen, what happens? Manake kwenye moist hydrogen, meaning density ya moist hydrogen is large. Kwa nini? Kwa sababu kunakuwa na maji humu, lakini kwenye dry hydrogen manake inakuwa na density ya hydrogen manake inakuwa ni very small. Kwa manake kwenye hii manake kama inakuwa na large density ya moist hydrogen, manake ikiwa na large, huyu velocity itakuwa ni small, kwa the speed is small, while this one the speed is large. Na angalia the critical difference hapa. Kwa nini zinaenda antagonistic? Ni kwa sababu during the rain day inapunguza the density, na density tunaiconsider kwa ni in terms of composition, lakini hapa tukisema ni moist gas, moist hydrogen, maanake we are considering the whole density of that medium, maanake not considering the density of kama hapa kwenye air, maanake we just considering only the composition of air. Lakini hapa kwenye moist hydrogen meaning we consider the moist hydrogen the density, na ndio maana hapa density inakuwa kubwa, wakati hapa density inakuwa ndogo. Do you get that punk? Only Kusekwa can teach you about that, my man. So don't mix it about this. Don't mix, my man. Don't mix about this. Eh? So does it imply? Tujibu swali sasa. Eh? Tujibu swali. Swali linasema hivi. Sound travels faster on a rain day than on a dry day. Does it imply that the speed of the sound in most hydrogen is greater than that in dry hydrogen? No. Why? It's because on a rain day, the speed is very faster due to the lower density of air. But on a moist hydrogen, the density is large, so the speed is very small. So the same in moist, you compare with the rain day, and the dry day comparing with the dry hydrogen. So here, the dry hydrogen has the rest is less denser compared to the dry day. So that's what we say. It's no, and you explain why. You get it, my man? So let's shift it to swali namba 55. Nasema when the door of the concert hall, yes, the door of a concert hall are left open, zikiwa milango ya concert imefunguliwa outside, na mtu aliyeko nje kwenye person outside and some distance away from the hall hears the bass notes much more clearly than the treble sounds. Mtu akiwa kwa mfano, huu ndio ukumbi, hall ukumbi, na midirisha imeachwa wazi na milango imeachwa wazi. Mtu aliyeko mbali sana atakuwa anasikia mikito, bass sound. Bass sound ni d d d d d, tofauti na mtu ambaye tofauti na hizi treble sound. Treble sound ni manake ukiwa mbali utakuwa unasikia mikito kule, hautasikia zile sound zile ambazo ni treble, zile ambazo sio mikito. Au kwa nini? What's the reason why bass to be heard more clearly than the treble sound? Tulisoma kuhusu diffraction. Sauti popote pale kupitia kwenye milango, kwenye madirisha au kwenye small pores inapita kwa sababu ya diffraction, spreading of the waves. Niongea kama hujapata hiyo lecture, by the way, nenda uitafute lecture ambayo wakati napiga sound waves. Sound waves tu nimeifafanua vizuri kwa upana zaidi kuliko mwalimu yoyote hapa nchini Tanzania. I'm the best teacher by the way of physics. So angalia, so nenda ukapata zile concepts. Angalia, sikiliza hapa, sikiliza hapa kama ulikuwa hujapata. Tulisoma hapa na nika derive formula. Wale ambao mlifuatilia ile lecture nadhani mliona wakati na derive ile formula. Tulisema kwamba bana d sin wa theta ni sawa sawa na n here. Hii ndio formula ya diffraction ambayo tulifanya by the way, si ndio? Ehe, maana tukaona kumbe angle, maana diffraction, wale ambao hamjafuatilia diffraction Maanake ni spreading. Kama sauti ilikuwa inakuja hivi inatawanyika inapopita through the small pores au inapopita kwenye dirisha au kwenye nini au vipi? Kwa kule kutawanyika maanake ina depend na hii angle kwamba hii angle ni direct proportional na hii wavelength. Kwa sababu tunasema sin of theta for small angles approximate to theta. Kwa maana theta is direct proportional by the way to the wavelength. Kwa kule kutawanyika kunategemeana na wavelength. Kumbe wavelength ikiwa ni kubwa, maana yake kutatawanyika kwa kubwa na kusikika kwa sauti around the corners. Pale tumejiuliza swali, kuna swali hapo nilikuwa nasema kwa nini mtu anaweza kasikia sauti around the corner? Ni kwa sababu ya diffraction au kutawanyika au kwa sababu au diffraction kutegemea na wavelength. Wavelength ikiwa kubwa, maanake kule diffraction inakuwa kubwa, maanake watu watasikia around the corner vizuri. Sasa treble, hii treble maanake zinakuwa treble sounds zinakuwa na small treble sounds inakuwa na small wavelength, lakini zile bass inakuwa na larger wavelength. Kwa maana yake ndio maana mtu wa mbali atasikia kama ni mkito, hata kama ni kwenye club tusikie tu kuding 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 kuding, hata kama uko mbali, ila uweze kusikia zile sound ambazo ni treble. Kwa nini? Kwa sababu zina wavelength ndogo, kwa hiyo zinakuwa deflected, diffracted kiasi kidogo, na ili usikie ni kwa sababu ya diffraction. Diffraction ikiwa nyingi unasikia pakubwa, kwa hiyo zile mikito inasikika kwa sababu, kwa hiyo reason sasa unajibu sasa why are they bass notes heard much more? It's because they have larger wavelength, so they are diffracted more. Thus you can hear far away from the concert. While the treble sounds are not heard clearly as the notes because they have very small wavelength, which now are being deflected in a very small amount so that you cannot hear them clearly as the bass notes, my man. So tuende swali la 56. 56 linasemaje? Tuendelee na concept za sound wave. Why a given sound loud, why a given sound louder in why is a given sound louder in a hall than in the open space? Kwa nini ukiwa kwenye open space sauti itasikika kidogo ukilinganisha kwenye hall? Sound louder in a hall than in open space. Kwenye open space haiusikiki sana ukicompare kwenye hall. Why? It's because of the multiple reflection punk. So ukiwa kwenye just the ground hivi ukaongea sauti yako intensity ile, kama hapa mimi naongea ile siwezi kusikika mbali sana na sauti haiwezi kawa kubwa sana kama hapa sasa hivi ninavyoongea. Maana ninavyoongea hapa sauti inakuwa kubwa kwa sababu inajireflect huku kwenye maua manini, mdogo wangu kwenye haya, umeona? Kwa maana zile zina sum up the original na zile ambazo zimekuwa reflect, na ndio maana sauti yangu hapa inakuwa kubwa ukilinganisha kama ningefundishia nje, lakini nguvu ile ninayotumia ni ile ile, the same intensity, but so why is it heard louder in the hall? It's because of the multiple reflection, so the sound tends to summate. So swali namba 57 nasema kwamba does a vibrating body always produce sound? Explain briefly. Eh? Je, tulisoma mechanism of production of sound by the way. Tulisema kwamba sound is always being produced whenever there is a oscillation, whenever air is set into oscillation. Eh? Do you remember about that? Yes. So anauliza kwamba does a vibrating body always produce the sound? No, punk, no, no, because only when the vibrating body sets the sound to vibrate such that the frequency of vibration of air is in the audibility range. Eh? Audibility range ya human ear huwa ni 20 hertz hadi 20 k hertz au eh? For kama a vibrating body ikaset air into oscillation kiasi kwamba frequency of oscillation ikawa ni approximately equal to this, maana what happens hiyo tutasema kwamba sasa itasema kwamba imeproduce the sound audible sound. So akuita why anasema why is a given sound, no, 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 no. Does a vibrating body always produce a sound? No, until the vibrating body sets air into vibration, into vibrations with the frequency ambayo ni sawasawa na range hii hapa hapo. Yes, so let's shift it to question number 58 pale, upande ule pale. Let me shift my camera. God damn it. Yeah, let me shift my camera here.
Let me shift my camera. Let me shift my camera. Let me shift my camera here to this side. Yes. Hapo hapo. Anakwambia bana eh. Anakwambia bana eh. Here, where will the man hear a loud sound, at the node or at the antinode? In this case, in a case of a stationary wave. Hasa katika kesi ya stationary wave, je, mtu atasikia sauti kubwa wapi? Kwenye node au kwenye antinode? Hey, get me clear here. You remember about the wakati nafanya wave profile, eh? Tulifanya kuhusu node na antinode, eh? These are the nodes and antinodes. These are the antinodes, these are the nodes. Je, sauti kubwa itasikika wapi? Kwenye nodes au kwenye antinode? Sauti ni longitudinal wave, by the way, eh? You get it? So speak about the tukiongelea sauti maana yake yenyewe hapa kwenye antinode, this means kwenye antinode here, kwenye antinode, the antinode is like that. Kwenye nodes maana yake zina banana, high pressure, high pressure, kwa sababu speaking about sauti yenyewe inakuwa inasafirishwa in terms of rarefactions and compressions. Kwa wale ambao mjaangalia ile video ya lecture so tuliangalia kwamba kuna compressions. Kwa hiyo kama hapa ni high pressure, ambapo ndo kwenye compressions kwenye node, lakini kwenye antinode kama hapa zinaachana sana, ile zikifika hapo kwenye node zinajikusanya sana, maanake hapa ni high pressure, ila hapa kunakuwa na low pressure hapa au hapa kwenye zone hii, lakini ikiwa hapa kwenye nodes kunakuwa na high pressure. So kama hapa kuna high pressure na tunajua speed ni sawa sawa na bulk modulus over density. By the way, according to adiabatic au according to Newton, unakumbuka bulk modulus according to Newton maana yake ni sawa sawa na pressure, according to Laplace maana yake itakuwa ni atomicity times the pressure, but all in all ni kwamba hii itakuwa ni about the pressure. Kwa kumbe velocity is very proportional to the pressure, velocity of sound. By the way, how so speaking about the tukiongelea kuhusu the velocity of sound in terms of pressure, maanake pale kwenye node maanake pressure ndio itakuwa kubwa. Kwa maanake kama pressure inakuwa kubwa, maanake speed yake itakuwa kubwa. Kwa anaposema kwamba where will a man hear loud sound, at the node or at the antinode? At the node. Kwa nini? Kwa sababu kwenye node ndio kulikuwa na high pressure na tunajua velocity is very proportional to the pressure. Ah, sasa utajiuliza louder sound, louder sound manake we are talking about the intensity now. Yeah, we are talking about the energy, something loud. Ah, do you see? So utakuwa ni kama vile hujaelezea swali. Talk about the speed why we are asking about the intensity. That's wrong, my man. So you need to focus on the question. Swali nakwambia kwamba where a man will hear the louder sound. Manake tutaipata sauti kubwa ni kwenye node. Why? Kwa sababu kwenye node kunakuwa na pressure kubwa, ambao pressure kubwa ni direct proportional speed. Na usisahau kwamba formula ya intensity ni sawa na 2 pi. Wale ambao mlifuatilia ilikuwa ni a square, hapa kuna density, kuna frequency square, lakini kuna velocity. Manake if all these are constant, then intensity is direct proportional to the velocity. Kwa kumbe tukiwa na velocity kubwa, manake pia tutakuwa na intensity kubwa. You get it? Yeah. So when explaining this utasema kwamba at the node, at kama mimi sasa ndo najibu hapa, maanake nitasema okay, nitasema kwamba bana, unajua punk nini sikia, listen here for nasema kwamba bana nasema kwamba wapi kwenye node. Kwa nini kwenye node? Kwa sababu kuna high pressure and you know about the velocity is very proportional to who? To the square root of pressure. Na unajua if we have the high pressure manake we'll have the high velocity at the node, kwa manake we'll have the high velocity, ambao high velocity inapelekea nini? You know intensity is direct proportional to the velocity, by the way. Manake utasema kwamba which results into the high intensity. Na intensity ikiwa kubwa ndio utasikia loud sound, louder. Au vipi? For at the node, why? It's because of the pressure. And why the pressure? Because the pressure is very proportional to the velocity, and the velocity because it's high intensity. Do you see that relation, goddamn? So let's finish. Let's finish about the question number 59. Let's shift my camera. Let me move out my camera, punk. God damn it. Swali namba 59. By the way, yep. This is question number 59. Ah, tunaendelea swala 59. Kama kawaida tulikuwa tunasema kwamba two loud speakers zina face each other, they face each other, vibrate in a phase.
And produce identical notes. Maanake una two speakers, eh? Una speaker mbili hapa, una speaker hii hapa, speaker inapiga wimbo wa Lunya hapa au Twitter shwa. Haya, speaker ya kwanza na speaker ya pili hapa, speaker ya pili hapa au hii inatoa sauti na hii inatoa sauti, inatoa frequency fulani au frequency F. Kwa anakwambia hiyo frequency ambayo inatoka ni 440, zote hii na hii zinatoa frequency moja au kwa anasema kwamba kuna observer anatoka from one speaker toward the other at a constant speed. Kuna observer sasa yeye anatokea kwenye hii speaker hapa anakuja hivi, lakini speed yake ni speed v au na iwe constant throughout, maana yake anavyotembea. Kwa anakwambia bana toward the other speaker constant speed hapa, anasikia loudness change of frequency at a frequency ya ngapi? Ya tatu. Anasikia mabadiliko ya sauti kwa hertz ngapi? Tatu. Ukisikia mabadiliko ya sauti hiyo ni beat, kwa sababu speaking about the beat ni ile changes ya loudness, eh? Speaking about the beat, ukiambiwa what's the beat, wale ambao mlifuatilia video what's the beat, tusema is the variation in the frequencies au manake change in loudness of the intensity au change in intensities of the sounds au between the two frequencies. Kwa hiyo sasa kama hapa kuna source hii na hii, manake ni kumaanisha kwamba alipokuwa akitembea alisikia beat frequency, eh? Na beat ataisikia wapi? Kwa sababu huyu anatoa frequency same na huyu, anaisikia kwenye nodes and antinodes, kwa sababu hizi zina overlap, ziko in opposite, hizi na hizi zinaangaliana au face each other. Kwa hiyo tulisema actually the interference inatokea pale ambapo zinakuwa na move in opposite, maana hii sauti inatoka huku na inaenda huku. Kwa what happens hapa ni kwamba kama hii inaenda hivi na hii nayo inaenda hivi, do you get that, my man? Manake kama huyu ana frequency na huyu, sasa beat inatokea wapi? Manake hii beat is a difference in frequency. Manake inatokea kwa sababu ya hii interference. Hii interference inapelekea kuwepo na nodes na kuwepo na antinodes. Kwa hiyo loud sound siku zote inasikika pale kwenye nodes hapa. Kwa hiyo hii node point. Kwa hiyo inabidi tutafute node na node point ili tujue kwamba aliposikia hapa utofauti wa sauti alikuja tena akausikia hapa baada ya sekunde kadhaa, ambazo hizo sekunde kwa sababu ameshatupatia frequency, ametupatia beat frequency, maana yake tunaweza kupata beat period, ambao beat period ni muda sasa wa hapa hadi kuipata hii node ya hapa, kwa sababu zina interfere hapa inapotoka hapa au zina interfere hapa, maana yake kuipata node ya kutoka hapa hadi hapa ndio tutapata beat period. Maana yake beat period kama tumepewa beat frequency, maana yake beat period ni 1 over au kwa maana yake kumbe beat period itakuwa ni sawa sawa na 1 over 3 au seconds. Ametuambia in seconds, in hertz maana yake ni seconds au safi. Kwa hiyo hapo tumepata beat period. Kwa hiyo inabidi tutafute hii position kati ya node na node ili tujue velocity yake itakuwaje, kwa sababu talking about the velocity itakuwa ni distance ya kutoka kwenye node kwenda kwenye node, alafu tukigawa kwa muda ule ambao unatumika hapa across this, maana ambayo ndio tunapata beat period au tutapata speed aliyokuwa akitembea nao ni speed gani, kwa sababu anatuuliza huyo mtu alikuwa anatembea na speed gani. Si umeelewa hilo swali? Haya, let's go on, my man. Kwa hiyo maana yake huyu mtu alikuwa anatembea speed gani? Kama kuna speaker mbili ambazo zilikuwa zinaangalia, zilikuwa zinatoa frequency the same ambayo hii hapa, lakini amekwambia kwamba alikuwa anasikia the beat au the change in frequency ya ngapi? Ya tatu. Au ehe, hivi ni vitu ambavyo mdogo wangu huwezi kufundishwa popote. Amna mwalimu ambaye atakupa maswali kama utakuta tu kwenye mtihani, kwenye NECTA, kwenye moko like, lakini nafundishwa na punk hapa, genius of physics. The father of physics in this country, by the way, I'm the punk. Sikia sasa hapa dogo. Sikia swali kama hii. Hmm? The best niliona hii swali pale kwenye moko, nikasema safi, ngoja niliweke na maswali sasa. Ah, angalia hapa. Kwa kutoka kwenye node hapa hadi node, kwa sababu kwenye node kama swali lililopita hili la 59 58 tulisema kuhusu intensity. Intensity tunaisikia wapi? Kwenye node na node. Ehe, manake kumbe speed sasa ya huyu mtu, walking speed, itakuwa ni sawa sawa na node node distance, lakini tugawe kwa beat period, kwa sababu kutoka kwenye node node na kwa sababu amesema hii speed ni constant, kwa hiyo tukipata hata kwenye node na node moja, hata kama ziko nyingi, ila tukipata tu hapa, maana hiyo ni constant throughout. Hapo kwa hiyo ndio maana tunataka kutumia huo ujanja kupata hiyo beat, bila kupata walking speed yake, maana speed anayotembea. Haya. Node tunaweza kuipata wapi? Node anti node tunaweza kuzipata kwa sababu tunajua sound ni aina gani ya wave na ina mahusiano gani na wavelength.
Kwanza tuna frequency na tuna speed, kwa hiyo tunaweza kupata wavelength. Ukishapata wavelength unaweza kupata node node position na node antinode. I think you know about that. Manake ili tupate node node position, node node, manake lazima ni half ya wavelength. Unajua kabisa kwenye stationary waves kwamba kutoka hapa hadi hapa ndio inatakiwa kuwa wavelength, lakini tukitoka kwenye node kwenda node, manake itakuwa ni half ya wavelength. Sawa? What is the wavelength by the way? Wavelength, lakini tunajua kwamba bati wavelength ni sawa sawa na nini? Na velocity of the frequency, ambayo velocity yetu ni bei gani? Ni 340 over frequency yetu ni ngapi? 440. Kwa kumbe wavelength itakuwa sawa na 340 over 440. Chukua calculator yangu, where is my calculator? Let me check my calculator here. Maana nitachukua ngapi? Nitachukua bei gani? Nitachukua 340, nitachukua 340 nitagawa kwa ngapi? Kwa 440. Shwa, maana hapo napata 0.77, maana ni wavelength, alafu nazidisha kwa nusu, maana 0.5 shwa, maana napata kumbe any position, maana itakuwa ni sawa na 0. Bei gani? 0.386. Hizi ni in terms of meter kwa sababu this ni meter, ile pale ni hertz, maana second na second ndio kama cancel, maana this is node node. Kwa node node nikishaipata, maana walking speed itakuwa sawa na 0.386, maana nitagawa kwa nani? Kwa beat frequency. Beat frequency maana I mean beat period ambayo ndio ambaye anatoka kwenye loudness moja kwenda kwenye loudness nyingine. Hizi ni longitudinal wave by the way. Manake beat frequency tunaweza kuipata hapo kwenye node node kwa sababu hapo ndio kunatokea variation. So speaking about that, manake nitagawa kwa beat ya pattern ni ngapi? Moja ya tatu. Kwa maana yake ni sawa sawa na kuipandisha juu, manake nazidisha tu kwa tatu au vipi? Shwa, manake napata kumbe speed, the walking speed ya huyu jamaa, walking speed aliyokuwa akitembea nayo across kutoka speaker moja kwenda speaker nyingine ilikuwa ni sawa na 1.159 mita per second. Leo swali kama ile ushafundishwa na mnyama tu mwamba hapa. God damn. Okay, tuambie swali la 60 pale. Tuambie swali la 60. Shift camera. Shift camera hapa. Haya. Tuendelea swali la 60. Nasema kwamba the diagram below shows two loudspeakers emitting notes of the same frequency in phase. Maanake tuna frequency ambazo zinakuwa emitted lakini ziko in phase. Maanake kuna hii inatoa frequency zake na hii ziko in frequency kwenye hii diagram ambayo tumeonyeshwa hapa, na ziko in phase. Maanake huyu akitoa yuko in phase na huyu, maanake kama akienda crest na huyu anaenda crest, akienda trough na huyu anaenda trough, so they are in phase. The positions A B C, A B C, manake huyu huyu na huyu au ABC are maximum positions. Maana yake kama ni wave, maana yake hii inakuwa ndio maximum au hii inakuwa minimum au hii ndio maximum au inakuwa minimum au hii inakuwa maximum. Ndio maana kusema maximum value, maana yake hii ni crest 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 au mm-hmm. Kwa something like kwa hiyo tunasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba tunasema kwamba a maximum position where D, E and F are minimum positions. Manake baada ya kuwa zimeinterfere au hizi zinakuwa ndio minimum positions. Let me say sasa tuseme kwamba manake hapa zilikuwa ni minimum positions, minimum position. Let's say like this man. Let's say like this. Manake kama zimeinterfere hivi au manake somewhere here hapa ndio inatengeneza ile tengeneza value ile kubwa au value ile kubwa, ila hapa hizi zinatengeneza minimum values au ehe, iwe wave kama hii hapa au kwa nini? Kwa sababu interference ya huyu na huyu zilikuwa in phase au so anasemaje? Anasema kwamba the position hapa afu hizi hapa minimum, ehe, a minimum. Sasa nakwambia how SA and S2A compare in terms of the wavelength. Ni kwa namna gani wavelength unaweza ukacompare kutoka S1A hapa na S2A. How do you compare these, man? Huo ni upepo au kuna mtu hapa? Ah, maana tunasema kwamba mm-hmm. How do you compare S1A na S2A? How do you compare these values in terms of wavelength? Manake tukiongelea in terms of wavelength, manake we are talking about the path difference actually. So tukisema S1A, yeah, solution. So speaking about S1A, yeah, kutoa S2A, that's the path difference. Manake path difference hapa ni kwenye nini? Kwenye maxima eh. Kwa hiyo kwenye maxima au constructive ni kwambia path difference ni sawa na wavelength times Times number the order au kwa sababu hii ni central au hapa itakuwa ni zero au. Na by the way the difference, kwa sababu hii hapa ziko katika the same distance hapa kwenda hapa na hapa kwenda hapa, kwa sababu ziko katika the same distance na hii au maanake hii value hapa ni A na hapa ni A kutokea kwenye center hapa au kwa maanake kumbe hii distance itakuwa sawa sana hii, kwa sababu hii ni sawa sawa na hii, hii distance A ni sawa sawa na A na hii distance ni sawa sawa na hii distance in terms of hii. Kwa maanake hii itakuwa ni sawa sawa na hii. Kwa maanake ukitoa hii value ni sawa sawa upata zero, au kwa maana nyingine, kwa sababu hii imetengenezeka at the center, this is zero order au kwa in terms of wavelength, maana yake wavelength difference, path difference is sawa na zero. Path difference is just equal to zero. Kwa how S1 na hii hapo, can you compare them? They are just equal. Kwa maana yake in terms of wavelength the difference, path difference is just equal to zero. Kwa hiyo utaonesha hapa, kwa mfano ndio najibu sasa swali, najibu swali how S hapa and E hapa compare in terms of E hapa comparison, maana yake you find the difference. It's how to compare na you compare. So maana yake unasema sasa na zero. B, utasema kwamba how haya ni structured questions kuanzia la 60 hadi 67 ni structured questions, nimekuandalia maswali ya structured questions, lakini in terms of sound waves. Haya maswali yanatoka sana, wanafunzi wanajua tu kugonga gonga tu vi simple questions, vi simple questions. They don't understand about these structured questions. Kama hili wanakuset up, wanakuset up, wanakuset up, wanaanza kukuuliza, je, ikiwa hivi, je, ikiwa hivi, je, ikiwa hivi. Kwa hiyo hii ni classification ya maswali yale ambayo ni structured questions. Ehe, ambapo haya twende hapa, twende hapa. Ehe, most lovely ni paper 2. Nasema how S1D and S2D compare in terms of the wavelength. Namna gani S2D, manake S2D ni ipi? S2D yetu iko wapi? Ni huku. Shwe! Tufute hapa ili tusichanganye. Fute hapa, tufute uchafu. Ambapo hizi tumesema ni minima, hizi ni minima by the way. By the way. Mm-hmm. Sasa hapa kutokea hapa tuseme kwamba S2D, swala pili nasema S1D namna gani na compare na S2D, maana kutoka S2 kwenda kwenye D. How do you compare? How S1D na A hapo compare in terms of the wavelength? In terms of the wavelength by the way, zina compare kivipi? Maana yake huyu atakuwa ni first minimum kwa sababu hii ni maximum na hii ni maximum na hii ni maximum. Maana yake hii ni minima, hii ni minima na hii ni minima. Swali ndio limesema hivyo. Kwa maana yake kumbe in comparison kwenye itakuwa ni S1D kutoa S2, I mean S2 kwa sababu S2 ndo anatokea mbali. Kwa maana yake huyu atakuwa approximate na huyu atakuwa ni anatokea mbali, kwa huyu atakuwa ni mrefu kutoa S1. Kwa S2D kutoa S1D. Hapa kwa sababu hii ni first minimum au first minimum unatafutaje the minima? Minima unaitafuta kwa n plus a half. Mnakumbuka vizuri about the interference. Ila maximum unaitafuta hivi constructively au maana yake first minima, kumbe the difference hapa hii ni first, kwa hiyo n ni first order au kwa maana yake utasema ni 1, kwa hiyo itakuwa ni sawa sawa na 1 plus a half. Kwa nini? Kwa sababu at D that's the first order. N ni sawa sawa na moja, first order for the minimum. Kwa maana yake kumbe tutasema hii difference itakuwa sawa sawa na S2D kutoa S1D, kumbe itakuwa ni sawa sawa na tatu ya mbili wavelength. Na ndio kile nilichokuwa nakwambia kwamba bana, ikiwa ni destructive, maana yake ukiwa unatafuta minimum au kwa case interference, maana yake utapata ni sawa sawa na a half of the odd number, ndio hii hapa au kwa in terms of wavelength, maana yake itakuwa ni tatu ya mbili ya wavelength. How do you compare S1F and S2F? Compare in terms of wavelength. S2F na S1F unakuja unaangalia, je, kwa sababu hizi ni maximum maximum maximum, hizi ni minimum minimum minimum. Maana anachotuuliza sisi ni kutoka wapi kwenye S1F. Maana anasemaje S1F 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 hapa, alafu na S2F S2F hapa, manake S2F compare in terms of wavelength. Manake ni compare in terms of wavelength, natafuta the path difference. Manake huyu atakuwa ni hii ndo minima, first minima, hii ni second minima. Manake in terms of minima, minima tulisemaje? Path difference ni sawa sawa na n plus a half as normal, alafu naweka wavelength. Kwa hiyo nikisema kuhusu path difference maanake itakuwa ni nani? Ameniambia ni S1 lakini S1F, kwa sababu yule kule ndo anatokea mbali, Sio kama hapa tulikuwa tunatokea huku, huyu ndio anatokea mbali. Kwa hiyo huyu wa mbali ndio unatoa yule wa karibu ambaye itakuwa ni S2F. Maana yake itakuwa sasa na nani? Lakini hii ni second minimum, kwa hiyo ni second order ya nani? Ya minimum, kwa sababu the central hapa, central ni maximum. Ingekuwa central pia ni minimum, maana yake hii ingekuwa ni third. Get me clear. Kama hujapangilia kuhusu order, hujaelewa kuhusu order, nenda ukaangalia ile lecture wakati nafundisha diffraction in terms of mechanical waves, sio kule kwenye optics. The same as in optics. Maana kama hii ingekuwa central, maana hii isingekuwa ni ya pili, maana ingekuwa ni ya tatu. You get that? So speaking about this, maana nitasema kwamba S1F na S2F, maana order yetu kwa sababu huyu ni minima wa kwanza, huyu ni minima wa pili, maana itakuwa ni mbili, hii ni second order na plus a half, alafu naweka kwa wavelength, maana hii itakuwa ni sawa na 2.5, maana ni sawa na tano ya mbili ya wavelength. Ndio vile unakumbuka kwamba bwana kumbe path difference for the destructive au ikiwa destructive maana ni a half of the odd number ambayo ni tano ya mbili. Au kwa hiyo tukicompare S1F na S2F maana in terms of wavelength tutasema ni tano ya mbili. Okay. So tuambie swali la 61, most structured questions. Yeah, ngoja nihamishe kamera, hamishe kamera, hamishe kamera, hamishe kamera, hamishe kamera, twende swali la pili. Uwi. Yes, God damn it. Hapo safi. Yes, swali la 61. Swali la 61. By the way, swali la 61. La 61 hiyo. Haya. Wengi wanafunzi wanafikiria kwamba maswali ya interference diffraction ni kwenye optics tu. No. Unaona hizi structured question, ndio maana nimekuandalia hizi structured question. Ndio maana ya kufundishwa na master. God damn it. This is kusekwa by the way. Angalia hapa dogo. Haya ni maswali ya path difference, structured questions. Angalia hapa. Two small loudspeakers A and B are connected to the same resonator. Maanake tuna resonator hii hapa na hii tuna speaker hii au maanake zinakuwa the same resonator. Na factor ya kukwambia ni same resonator ili produce kule kwenye optics tulikuwa tunaita ziwe in phase au tulikuwa tunaita coherence, kama unakumbuka coherence condition. Ndio maana nakwambia kwamba in the same resonator ili kwamba zisifanye variation au it should be in phase so that they emit both sound waves ambayo zina frequency ya ngapi? Ya 1700. Kwa anasema in a phase au a sensitive detector moving parallel to the line AB, maanake line AB ni hii, maanake sensitive detector ina move along PQ, inatoka kwenye P kwenda kwenye Q ambayo ni parallel line AB, inatokea hapa inaenda hapa au, lakini hiyo tunasema kwenye P, ikiwa umbali wa ngapi? Wa 2.4 hapo kutokea hapa kufika hapa au kufika pale ambapo ina move, ambapo anakuambia kwamba detects the maximum wave at P, maana yake kumbe maxima ilitengenezeka at P au alafu anakwambia perpendicular to bisector MP au hapa ndipo kulikuwa na maximum, maana yake kumbe central ni nani? Ni maximum. Kama central ni maximum, maana yake probably hapa itakuwa ni for maximum itakuwa ni n lambda. Eh? Do you remember about that the orders eh? Manake kama itakuwa ni diffraction b sin theta, lakini ni n lambda. Kama itakuwa ni interference, manake path difference sana n lambda. Au kwa nini? Kwa sababu central ni maximum. Au path difference manake itakuwa sasa na n lambda. Lakini kama ni ingekuwa central ni minimum au manake kama central hapa ingekuwa ni minimum, manake tungesema kwamba bana tungesema kwamba path difference for the minima manake ndio ingekuwa sawa na n lambda, lakini sasa hivi ni for the maximum, for the maximum ndio inakaa central, sababu anatuambia the central one ambayo ni P at P, anasema kwamba at the P on the perpendicular bisector MP AB is another maximum anasema when it is first reaches the point Q. Kwa kuna nyingine tena ambayo kuna maximum tena mwingine hapa kwenye point Q. Kwa central wetu ambayo ni P kuna maximum na hapa kuna maximum, maana hapa at this point kuna minimum. Hapo kwa anakwambiaje? Anakwambia kwamba bana anasema kama ina move from Q to P, maana ikafikia hapa ikaonekana kuna maximum, calculate the speed of sound in air for these measurements. Maana kitu ambacho kinatakiwa hapo utafute ni path difference. Ukijua the path difference from this point to this point and from here to here, maana utaipata wavelength. Ukipata wavelength na una frequency tayari unaweza kupata speed, kwa sababu speaking about the speed, angalia speed maana yake sasa na wavelength times the frequency, sawa? Kwa hiyo tunachoweza sisi ni speed, lakini tuna frequency ya sauti. Frequency tumepewa ni bei gani? Ni 1700, 1700 hertz. Lakini sasa hapa mtego anaotupatia motion, movement, nini nini, anataka tu kuzitega tuone, je, tunajua mahusiano kati ya wavelength clearly Na path difference, kwa sababu anatupa points, points, point source, afu anatupa point of reference. Maana unakumbuka the path difference is the difference between the two paths of the waves from the original points to the point where they meet. Kwa anatupatia point ambapo wana meet na point ambapo wanatokea. Maswali kama hayo unayamaliza kwa kutumia path difference concept. Angalia sasa, kwa mfano hili hapa maana tunaweza kuhusu velocity, lakini hapa mtego ni kuhusu path difference. Maana tunajua hapa kutokea kwenye A kufika kwenye hii point, maana tunaweza tukaipata kwa sababu tuna hii distance ya hapa na hapa, kwa sababu tumeambia from the diagram na tuchorea hapa, akasema hii ni maana kutoka hapa hadi kufika hapa hii ni moja na hii hapa hadi hapa ni 2.4, kwa tunaweza tukaipata hii distance AQ. Maana kumbe tukipata distance AQ tukitoa distance BQ, maana tunapata utofauti kwamba huyu alianzia mbali, ukitoa distance ya huyu alianzia karibu. Tukipata ile path difference kati ya hizi two waves kutoka kwenye speaker, kwa sababu hii speaker inatoa wave na hii speaker inatoa wave, tukipata difference ya wave zao, wave traveled, difference in distance traveled by the wave, maana tunapata the path difference, maana itatupatia the wavelength, ambapo path difference unajua for the maximum, kwa sababu hapa kwenye point Q kuna tengenezeka maximum, maximum itakuwa hii hapa. Angesema ni minimum, maana ingesema ni n plus a half. Kwa hiyo tungepata nini? The minimum. Kwa hiyo tungepata wavelength kwa kutumia the minimum, lakini sasa hivi hapa tunatumia the maximum. Kwa what happens? Njoo njoo njoo, inabidi tutafute AQ ili tupate the path difference. Kwa maana tutafuta AQ, AQ tutoe BQ ili tupate path difference, ambayo path difference yetu ni nani? Ni n lambda. Kwa nini? Is at the maxima. Amesema Q, akisema first reaches point Q directly, ambayo another maximum. Hapo kwa hiyo Q hapo kuna maximum, kwa hiyo tutaweka lambda, lakini angesema ni minimum, maana ungeweka plus a half. Do you remember that? Yes, punk. So from there, maana tunaweza kutafuta AQ yetu, AQ tunaweza kuipata. Najua mnajua Pythagoras. Wewe my calculator, maana naweka hapa kwa ajili ya PCB AQ AQ AQ. Mara PCB sometimes wanakuwa maboya, ah, sio maboya, wana akili nzuri kabisa. Sasa angalia hapa. Maana from there, maana naweza nikasema hii ni sasa na nini? Na square root ya nani? Square root ya kwa sababu ni hii Pythagoras, maana itakuwa ni moja square, lakini na plus nani mnyama itakuwa ni 2 2.4 square, unagonga root, maana itakuwa ni moja square alafu na plus 2.4 square t, alafu nagonga root ya answer t, alafu napata 2.6. Maana AQ kumbe ni sawa na 2.6. Kwa kutokea hapa mimi naweza nikaweka hapa, kumbe hii ni 2.6, lakini kutokea hapa kwenye B kwenda kwenye Q maana ni 2.4. Kwa maana nitatoa 2.4, maana sasa na n lambda. Ehe, lakini hii ametuambia ni nani? Ni first. Hii ni first. Amesema this another wave, it is the first reaches point here. Kwa hiyo this is the first order, maanake alitupatia hii ni order ya kwanza hapa kwenye Q, maana kwa hamna mwingine maximum hapa, maanake n ni sawa sawa na moja. Kwa kumbe wavelength ni sawa sawa na 0.2 au angesema ni third au ngapi, ungeweka pale n au, lakini kama ingekuwa ni minimum, akisema third maanake anamaanisha ni 4 kwa sababu inaanzia kwenye se. Sio, mnanipata? Haya, twende hapa, tutapiga maswali mengine hapo, utanielewa vizuri. Kesi ya interference na diffraction sio kwenye optics, sio kwenye mechanical. Kama hujui order hautembei unless ni simple question ya involve order. So make sure unafuatilia lecture video ya order, sawa? So siku la sivyo itakuwa mwepesi sana, utakuwa unakimbia tu pepa tu, utakuwa unazikimbia kimbia ovyo. Haya, twende. Sasa tutakuwa tunasema kwamba hii ni 0.2, hii ndio wavelength. Maana speed tunajua sisi speed ni sawa na wavelength ambayo ni 0.2, lakini itazidisha kwa frequency ambayo frequency ni ngapi? 1700, 1700. Maana kumbe speed itakuwa ni sawa na 2.4, hapa nitapata 0.2, maana nitazidisha kwa 1700, 700 nitapata shilingi 340, kwa hiyo nitapata 340 mita per second. Hii ndio speed ya sauti according to this measurement. Ah, tuambie swali la 62. Tuambie swali la 62. Kwa maana yake tutapata spidi hapa. Tuambie swali la 62. So swala 62 linasema kwamba bana, una nylon cord ambao diameter yake ni ngapi? Ni 0.5 mita. Is held under tension, ambayo tension amekupatia ni hii hapa. Maanake una ka nylon cord ka kamba fulani ka nylon ambako kamekuwa held under tension, let's say tension iliyokashikilia tension sasa na 500 500 Newton, lakini anasema kwamba kana urefu, kana diameter yake sasa na 0.5 ka nylon cord. Alafu anakwambia kwamba bana density ya nylon density ametupatia ni ngapi?
1.1, ila hii ni gram in terms of centimeter cubic au per centimeter cubic. Hii hapa diameter ametupatia in terms of what? Of meter. Hakikisha hizo units zinaendana ili zicount ili vizuri. Maana kutokea hapa anasema kwamba find the speed at which the transverse wave will propagate along the chord. Utafute speed ambayo ita transverse. Speed kwenye chord, kwenye wire ni sawa sana kitu gani? Speed we know about that, eh? Tunajua kwamba bana, by the way speed ni sawa sawa na tension over mass point length, kwa sababu ni kakamba, you remember about the tension or the string chord ni kama string au ni kamba au kwa maana yake hapa tumepewa diameter, tumepewa density, tumepewa tension. Tension tunayo, huyu ndo mchawi nadhani au hem tumnyambue huyu. Huyu ni sawa na nini? Ni mass point length au what is mass? Is density times volume over length au so what is the volume? Maana yake density, volume ni area length over length au kwa hiyo hata kama hujapewa the what mass point length, maana una hii hapa na hii hapa ita cancel, hii hapa tunabakia na density area au hapo sawa. Mhm. Kwa hiyo so mass point length itakuwa ni density times area. Okay, what's the area? Maana hapa tuna diameter. Maana yake area ya chord kama chord hivi, maana yake atakuwa hivi au by the way itakuwa ni pi d square over 4. Area yake maana yake itakuwa ni sawa na pi d square over 4 lakini times the density au ndio itakuwa area ya kakamba au kwa maana yake tukisema kuhusu velocity, kumbe itakuwa ni sawa sawa na mnyama tension, lakini hii mass point length itakuwa sawa na pi d square lakini times density lakini over 4, kwa nne atapanda juu. Kwa maana yake tunaingiza value zetu hapa, tunasema velocity ni sawa sana kitu gani? Square root ya mnyama nani? Weka tension. Tension ni ngapi? Ni 500 jero times 4, alafu tunaweka kwa mnyama nani? Kwa mnyama pi, lakini tunaweka kwa d. D yetu ni nani? D diameter itakuwa ni 0.5. Hakikisha unaziconvert ziendane. Itakuwa ni d itakuwa ni 0.5 katika mita kwa sababu tension iko katika newton, kwa hiyo itakuwa 0.5 by d square lakini over 4 lakini times density. Density yetu ni ngapi? 1.1 in terms of gram. Kwa maana yake tumbadilishe awe katika kilogram, maana yake atakuwa katika buku na mia, utazidisha mara buku hapo, maana yake itakuwa ni buku moja na mia, ehe, lakini kwa sentimita, kwa hiyo itakuwa ni buku moja na mia gawia, hii itakuwa katika mita cubic au maana yake itakuwa 1,100 au 1,100. Ehe, kwa nakwambia find sasa the velocity. Velocity maana yake chukua calculator yako hapo. Where is my calculator? Yep, this is the calculator. Maana yake nitafanyaje? Nitachukua ni 500 500 nazidisha mara nne shwa, alafu nagawa kwa pi alafu nazidisha kwa nani? Kwa 0.5 inagongwa square, lakini nazidisha kwa buku na mia au vipi? Buku na mia nafunga bano hapo, safi shwa. Mhm. Kwa maana yake nagonga square ya answer hapo, nakuwa na 1.52 mita per second. Hiyo ndio itakuwa speed ambayo itapropagate kwenye chord. Haya, tuhamie swali la 63. Swali la 63. Let me shift my camera here. Let me shift my camera here. Let me shift my camera here. Swali la 63. Swali la sitini. This is 64. Twende pale 63. Swali la 63 somewhere here. Yes. Approximately here. Haya, twende hapo swali la 63. Anakwambia kwamba bana, a source produces a pure sound of a single frequency. Maana yake una source hapa, yeah? Una source hapa, una chanzo cha sauti, yeah, hapa somewhere here. This is the source of sound. Yeah, labda speaker what produces a pure sound of a single frequency, maana yake monochromatic, that can be varied, is placed at a distance ya ngapi? 2 meter from a vertical wall. Hiyo source imewekwa umbali wa distance, let's say hii ndio source, let's say hapa hii ndio source au lakini imewekwa mita 2 kutoka kwenye ukuta hapa, this is the wall, manake from here to here these are 2 meters bana hapa au kwa anasema kwamba from the wall, vertical wall ambao an observer beyond the source on the same side of the source, manake upande ule ule wa source huku, manake sio upande huu wa wall, on the same side of the source kuna observer amekaa huku, au let's say huyu ndio observer Ambaye anasemaje? Anasema kwamba amekuwa situated so that the line joining him and the source is perpendicular to the reflecting wall. Huyu source sasa yeye ambaye huyu observer, hii ni source au hii ni source ambapo iko mita 2, lakini kuna observer ambaye line perpendicular inayojoin source na observer iko perpendicular, maana yake iko katika nyuzi 90 na ukuta au na amekaa upande ule ule wa source, sio upande huu wa ukuta. Kwa situation so that the line joining are perpendicular to the reflecting wall. What are the two lowest frequencies for which sound heard by an observer has the maximum loudness? Je, huyu mtu atasikia frequency gani mbili ndogo ambapo anasema what are the two lowest frequencies for which sound heard by an observer has the maximum loudness. Kwa hiyo mtu atasikiaje? Atasikia frequency hizo mbili, utafute frequency hizo mbili ambazo ni lowest possible frequency, lakini katika maximum loudness, kwa sababu kunakuwa na maximum na minimum, maximum na minimum, maximum na minimum, kwa sababu hii sauti itakapotoka hapa kwenye source. Angalia hii kesi nini ambacho kinatokea, kwa sababu swali nakuuliza kwamba tafuta what are the two lowest frequencies for which sound heard by an observer has the maximum loudness. Angeweza kusema has the minimum loudness, kwa sababu interference hapo inatokea kivipi? Kwa sababu kunakuwa na source hapa, maanake huyu observer atasikia sauti ya kutoka kwenye source na atasikia sauti inayotoka kwenye baada ya kuwa imereflect kwenye ukuta na ikasikia ikafikia hapa. Kwa kwenye sikio lake kunatokea interference ya sauti hizo mbili, direct from the source na the one coming as a reflected sound. Kwa maana yake anaanza kusikia minima na maximum. Panapotokea tu interference lazima kuna maximum minimum, maximum minimum, na kwa sababu zina interfere hivi au kwa so what happens, kinachotokea ni hiki, maana yake kuna conditions mbili. Hebu note this note, yeah, NB ni kwamba two sounds are produced, two sounds are produced. The direct one moja ni direct from the source, na mbili reflected one, reflected hii ambayo inatokea huko au kwenye ukuta au kwa kuna hizo mbili ambazo hizi ndio zitainterfere. Zikiinterfere maana yake sasa ndio itatengeneza minimum na maximum. Angalia sasa, hebu ziangalie vizuri. Maana yake kuna hii ya direct, maana yake kuna moja ili tupate path difference, kwa sababu hapa path difference, kwa sababu ili tupate frequency actually na tumepewa velocity, lazima tujue wavelength, na wavelength nimekuambia wavelength nimeshafanya hili swali zaidi ya ngapi, sijui ya nne la tano. Wavelength unaipata kutokana na path difference, na maswali ya diffraction, interference yote yawe optics yawe ni mechanical wave, path difference unataka kupatia wavelength kwa urahisi, kwa ulaini. Kwa hiyo unapofika kwenye kesi yoyote ambayo ni structured case, afu kuna orders, unaona hapa kuna orders, kuna maximum au minimum, unaangalia hapa path difference inacheza nayo. Ha? Au vipi? Kama hujaangalia video ile ya path difference ambayo nimeelezea kuhusu sound waves, nenda ukaangalie properties of sound waves, na hamna mwalimu Tanzania, labda kuanzia sasa hivi wakiona hii video yangu ndo wataanza kufundisha. Hamna mwalimu anafundisha properties of wave. Wengi wanafundisha kwa kufuata Chandi, kwa kufuata Tai na Chandi hazina kesi kama hizo. Ni nyie peke yake ndo nimeandika. By the way, I'm the best teacher of physics. Sio kwa kuongea tu, by statistics I'm doing the fucking issues ambazo hamna mtu anaweza ambaye ameshawahi kuzifanya, labda mtaanza kuzifanya sasa hivi mkiona video yangu. Okay, let's go on. So speaking about the path difference, by the way, speaking about the path difference, maana tunaangalia kwamba hapa ni nini? Ni maximum. Kama ni maximum, angalia nini ambacho kinatokea. Unatakiwa observable, uangalie vizuri. Kama una kumbukumbu, maana zikiwa in phase, maana maximum itakuwa ni n lambda. Ngoja niwakumbushe kidogo wale ambao hamjaangalia au you have the concept ndogo kuhusu nani. Maanake two waves kama zitakuwa in phase, ngoja niwakumbushe kidogo. Maanake zikiwa in phase maxima tunampata kwa n, maanake path difference ya maxima unapata kwa n au path difference ya minima, manake utaipata kwa n plus a half lambda. Ila kama zitakuwa out of phase, wave zako zikainterfere hivi, ila ziko out of phase, manake what happens zikiwa out of phase, manake utakuwa ni path difference ya maxima inageuka itakuwa ni sawasawa na n plus ya half badala ya n lambda. Alafu pia minima ndio itakayokuwa sawasawa na n lambda. Do you remember that? Yes. So kama hujaangalia nenda ukaangalia kuhusu the diffraction, where are the chalks? Chalks zimeisha. Haya.
So from there, hii nilikuwa najaribu tu kuwakumbusha na wale ambao hamjui mjue kuhusu hilo. Au? Kwa hiyo sisi hapa tunaongelea maxima. Na maxima inabidi sasa tujue, je, zizo wave zinazo interfere ziko in phase au out of phase? Maana kama ziko in phase, bang, unajua ni nini cha kufanya. Kama ziko in phase, bang, kwa cha kwanza kabisa unatakiwa ujue hii interference zimetokea zikiwa in phase au out of phase. That's the only thing, punk. So kutokea hapo nasema path difference. What's the path difference, my man? Path difference unakuja tunaangalia. Okay, haya. Maana kama hizi hapa zinakuja kuinterfere kwenye sikio la observer. Sasa maana yake hebu angalia vizuri, angalia, angalia, angalia. Kumbe kuna wave hapa ya kutoka kwenye source direct hapa, manake path difference ni kati, manake huyu wa kutoka kwenye source anakuja huku ndio anarudi huku, manake huyu ndio mrefu, atamtoa huyu wa hapa tu kwa sababu huyu ni mfupi. Ili tupate, je, wana utofauti wa njia kiasi gani? Ndio inaita path difference. Au manake hii ya direct, manake hii ya kutoka hapa ilitoka kwenye S, let's say hapa ni point A, au ni kutoka kwenye S kuja kwenye A, manake ilikuwa ni SA distance na plus ilivyogonga ukuta ikarudi tena kwenye S, manake ilikuwa ni SA distance, alafu na ambapo ametuambia ni 2 meter hii SA, au kutoka kwenye ukuta kwenda kwenye source manake ni 2 meter. Manake sasa natoa kutokea hapa kufika hapa, manake najumlisha tena S kwenda kwenye O. Hii ndio distance ya ile reflected ray, path traveled by a reflected ray, path of a reflected ray. Alafu sasa tunatoa path ile ambayo imekuja direct ray, maana kuna ray mbili. Hii ya direct maana ni SO tu au path of a direct wave au ambayo itakuwa ni SO au kwa maana yake hizi ni mbili kwa path difference. Kumbe path difference itakuwa sasa na SA2 SA, alafu SO na SO atakuwa ameisha hapa, au ambayo SA kutoka hapo kuja hapa ni ngapi? Ni mbili. Kwa hiyo path difference, kumbe path difference itakuwa ni sawa na mbili, lakini SA ni ngapi? Ni 2 mita au ehe, kwa kumbe ni sawa na 4 mita. Aha. Lakini hizi je, maanake kumbe path difference sana 4 meter, lakini hizi ray mbili reflected na hii ambayo ni direct, je, ziko in phase au ziko out of phase? Kwa sababu zimetoka kwenye source moja, maanake zilitakiwa kuwa in phase, lakini kwa sababu huyu amekuwa reflected, maanake alitoka kwenye source akaenda yule kule akaenda, maanake yule hajabadilika phase. Maanake kama alitoka hapa kwenye source alikuwa hivi hapa ndo ukuta, ila huyu mshenzi alipotoka hapa, manake akaja kwenye ukuta huku akareflect, manake alikuwa anaenda vizuri kabisa ndinti, alipogonga hapa akachange phase. Kwa alipochange phase, kwa sababu ukikutana, mnakumbuka swala la reflection, ukigonga the movable kama air, movable medium, manake au movable obstacle, manake haichange phase, lakini ikigonga kwa mfano maji, glasi au ukuta au nini, whatever which is fixed, maanake ina change phase, kwa hiyo inakuwa out of phase na hii iliyotoka hapa direct. Kwa hiyo maanake zinapomfikia observer zinakuwa out of phase. Kwa nini? Kwa sababu hapa ana change phase by 180. Unakumbuka hizo vitu. Mm-hmm. Kwa maana yake kumbe they are out of phase, na zikiwa out of phase condition for maxima inabadilika inakuwa ni a half of the odd number, maana yake n au unatumia m plus a half. Maanake kumbe path difference maanake itakuwa ni sawa na n plus a half. Hii ni kama ni kwenye maxima. Au kwa kumbe path difference for the maxima itakuwa ni n plus a half wavelength. Hii ndio sawa sawa na nne. Au ehe, kwa kumbe wavelength kwa maana nyingine kumbe wavelength itakuwa ni sawa sawa na nne, lakini ugawie kwa nani? Kwa n plus a half odd number. Au hii hapa. Kwa sasa yeye ametuuliza kuhusu frequencies. Ehe, tuangalie kuhusu frequency. Frequency ni nani? Frequency ni sawa na velocity over the wavelength. Manake kumbe velocity tumepewa ni 340, 340, lakini nagawa kwa, manake itakuwa ni 4, alafu huyu hapa napanda ni n plus nani plus a half. That's what we speak about the frequency. Kwa kumbe frequency manake itakuwa ni sawa na 340, 340, lakini kigawia kwa 4, lakini nikizidisha kwa n na plus ya nani a half. That's what is happening. Kwa tunapoongelea kuhusu the two possible, anasema the two lowest frequencies, manake n manake inaweza ikawa n sawa sawa na 0, 1, 2, 3, 4. Kwa the lowest possible ni hizi za kwanza au vipi? Na ikiwa 0 manake that's the first order. Ikiwa ni 1 manake inakuwa ni second order. Ikiwa ni mbili manake inakuwa ni third order. Au kwa hiyo akikwambia labda ni zilionekana third three maxima, maanake unajua for three maxima n sawa sawa na mbili, sijui unajua hilo.
Tutaangalia hapo kwenye swali linalofuata au kesi kama hizo, lakini kwa sasa manake kama ni fast manake inakuwa ni zero, hii hapa, hii hapa, lakini kwenye minima kwa sababu ni n lambda, nakumbusha n lambda manake kwa mfano kwenye minima tungesema ingekuwa ni minima n lambda au manake tungesema n sawa sana 0, moja, mbili, tatu, ile ikiwa zero manake hiyo ni central, manake zero sio fast, lakini hapa zero hiyo ni fast. Do you get that, my man? Yeah. Kwa maana kama ingekuwa ni minima hapa ni kesi ya n lambda, maana tungesema two lowest possible, maana ingekuwepo ni 1 na 2 au haya, tuendelee hapa, maana kesi yetu hiyo tutaona kwenye swali lingine. Kwa hapa two lowest possible itakuwa ni zero, naingiza hapa zero. Do you get that? Au naingiza ngapi? Naingiza moja. Manake nikiingiza frequency ya kwanza, manake first minimum manake itakuwa ni moja hapa, itakuwa ni 1.5. Manake nachukua calculator yangu hapa naingiza kwa moja, manake nikiingiza kwa moja hapa, hebu angalia vizuri punk, manake itakuwa ni moja hapa, itakuwa ni 340, 340 itakuwa ni 340, 340 kugawia kwa nne itakuwa ni 85, manake itakuwa ni 85, value 85, alafu naingiza kwa moja na plus nane kwa plus nusu. Hii sawa na frequency ya kwanza, manake ni sawa na kuzidisha kwa 1.5 ni sawa na ngapi? Na 127, 127.5. Kwa itakuwa sawa na 127.5. Ehe, je, nikiingiza zero manake frequency ya pili itakuwa ni sawa na ikiingia zero hapo manake ni 85, this value was 85, yes, 85, manake itaingiza kwa zero manake itakuwa ni ya half, manake itakuwa ni kugawa kwa ngapi? Kwa mbili. Manake itakuwa ni 85, manake itakuwa ni zero pale, manake itakuwa ni zero, itakuwa ni 340, 340 kugawa kwa nne, kugawa kwa nne manake itakuwa ni 85, 85 hiyo manake nitazidisha kwa ngapi? Kwa 0.5, manake itakuwa ni sawa na 42.5, manake approximately to 42.5. Nani frequency? Frequency is in terms of hertz, frequency is in terms of hertz. Kwa lowest possible frequencies, by the way, lowest possible frequencies manake itakuwa na kwa lowest possible frequencies by the way itakuwa ni sawa sawa, frequency ya kwanza lowest possible itakuwa ni sawa na 42.5, ambapo n hiyo itakuwa sawa na 0, lakini pia frequency ya pili maana itakuwa sawa na 127 point ngapi? Point tano hertz. Na usisahau kuweka sehemu, this is physics, my man, so this is just equal to 1. That's what is happening. Okay, twende swali la 64. Swali la 64. Ehe, tusogeze kamera, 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 my man. Ehe. Yap, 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 yap. God damn it. Woo! Ehe. Ah, mdogo wangu napiga pidari. Naona la. Woo! Hapo. Haya, tunaendelea swali la 64 hapo. Anakwambia bwana, two radio transmitter T1 na T2 emits the vertically polarized electromagnetic waves at a frequency ya ngapi? Umepewa frequency pale mdogo wangu, frequency solution. Yes, we gonna do it, my man. So frequency ni ngapi? Sasa na 1.44 megahertz. 1.44 megahertz. Na unajua megahertz ni ngapi? PCB, yeah? You know about that, eh? I hope you know. So hii hapo ni exponent sita au? So amekupatia frequency, anakuuliza nini? What asks you? Anasema a stationary wave is set up along line T1 and T2. Au? Maana kuna line fulani T1 na T2 hapa. T2. Kwa stationary wave imetengenezewa hapa, maana kumetokea interference somewhere here. Au? Ehe, kwa anakuambia bana, kati ya T1 na T2. Kwa anasema kwamba what is the distance between the adjacent nodes? Maana kutokea hapa hadi hapa au hapa hadi hapa au hapa hadi hapa. Maana anataka node node. Node node distance au? Tunajua kabisa node node distance. By the way, node node distance ni sawa na half ya wavelength kwa sababu the wavelength, complete wavelength itakuwa ni hapa two nodes, eh. Lazima iwe two nodes, eh. Uh-huh. So lakini hapa manake we know about that, eh. For I mean for what we say, the stationary waves. Sawa? Manake node node is just equal to a half the wavelength. Sawa? Okay. So tunasema hivi, kwa mfano let's say, kwa mfano tungesema okay, you know about that. I hope you understand about this. Kama hujaangalia nenda ukaangalie that case wakati na show up zile sound waves, eh? Wave profile, eh? I talked about this. Sasa angalia hapa. Kwa what distance between the adjacent nodes in this pattern? What is the distance ambapo anataka ni any distance, manake this one.
Wewe inabidi to discover the wavelength kwa sababu ametuambia wave ni nani? Ni electromagnetic wave. Kwa hiyo kumbe wavelength tunaweza tukampata kwa sababu ametupatia frequency. Au vipi? Maana wavelength tutampataje? Wavelength ni sawa na speed over the frequency. Kwa hiyo wavelength kumbe ni sawa na ngapi? Speed ya electromagnetic wave inajulikana ni exponent 8, alafu exponent 8 alafu nagawa kwa ngapi? Kwa frequency ambayo ni ngapi? 1.44 times 10 exponent ngapi? 6. Kama hujui unaweka hiyo, wakwambia k unaweka k, ukiweka megahertz unaweka, kama ni mili unaweka mili, kwa sababu kwenye calculator zipo. Kwa hiyo unaingiza pale, manake utagonga mdogo wangu, utaweka ni ngapi? 3 exponent 8 alafu naweka 1.44 alafu nani mega. Mimi hapa natumia mega. Ehe, mapata 208.33. Manake kumbe wavelength ni ngapi? 208.33 nani mita. Ehe, kwa sababu hii ni megahertz alafu ile pale ni waga ni mita per second. Hapo kwa hiyo hapa inakaa katika mita au? Mhm. Hii ni wavelength ambayo tumepata. Kwa kumbe node node ambayo ndio distance between adjacent nodes. Anasema kwamba what distance between adjacent nodes, maana node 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 ni sawa sana half ya hii. Kwa hiyo nachukua ni half times 208.33, maana nazidisha kwa 0.5, maana napata ni sawa sana 104. Kumbe node node distance maana ni sawa sana 104 point ngapi? Moja saba. Nani meters. Maana nimepata hey, au hey, kipengele cha kwanza. Lakini kipengele cha pili ananiambia kwamba at what time interval will the driver hear a maximum if the car is traveling just over here. Au kwa kama gari inakimbia kwa spidi hiyo, je, katika time interval gani huyu driver atasikia a maximum tena au kwa sababu anasema kwamba tuna hapo setup hapa, anasema kwamba electromagnetic frequency hapa stationary hapa. Kwa hiyo anasema kwamba bana, what is the distance between hapa, alafu kama kuna driver anapita katikati ya zile nani, kwa atasikia maximum tena kwa wakati gani? Manake anamaanisha isije kadondoka stand. Okay, sawa. Manake ni sawa sana kusema kwamba kutokea hapa hadi hapa atakaposikia, maana kama ana cross hivi drive au wa gari na ana cross kwa speed hii hapo, maanake kutokea hapa hadi hapa tafuta period. Kwa maana nyingine tafuta beat period ambapo utasikia maximum kwenda maximum, kwa sababu hii ni sound wave, maana unazipata sound wave unazipata pale kwenye maximum, ambapo maximum tulisema ile swali je, swali ilikuwa nauliza hii concept zile, kama hujaangalia zile concept ndio kaangalie. By the way, kwenye hii video mwanzoni ilikuwa tumejifunza kwamba bana kwenye sound wave zinapatikana kwa sababu ya high pressure, inapatikana kwenye compressions, kwa maana kwenye nodes au sasa atasikia maximum tena, akisikia minimum maana yake ni antinode, maana yake maximum ni itakuwa ni ya half ya hii au. Kwa hiyo swali ikikuuliza minimum maana yake utaendia au utagawa kwa mbili. So speaking about the node, akwambia hii maanake natafuta ile time. Maanake time utaipataje? Utasema okay, tunajua kwamba actually ili tupate speed au speed maanake itatakiwa iwe distance traveled ambayo ni nn, lakini gawa kwa time ambayo ni period, beat period ya hapa au kwa hii beat period ambayo ndio time, maanake itatakiwa tu ugawe kwa hii speed anayokimbia nayo au kwa sababu distance over time ndio tunapata speed au kwa kumbe time maanake tunaweza tukampata time ya kupata maximum nyingine, maanake beat period itakuwa ni nn ambayo ni ngapi? 104, 104.17, lakini tutagawa kwa speed anayokimbia nayo ni 30 meter per second, meter per second, this is meter. Kwa maanake kumbe beat period itakuwa ni sawa sana 104, lakini nitagawa kwa 30 kwa 30, maanake its value ni ngapi? Ni 3.47. Kwa kumbe beat period itakuwa ni 3.47 seconds. That's what is happening, my man. That's what is happening. Ha. So hilo ni swala la 64. Hebu tuende swala la 65. Tuende swala la 65. Tuhamishe kamera. Tuhamishe kamera. Ah, lisali moja tukomee hapo. Tunakomea hapo. Tunaenda swala la 65 kwenye video zingine. This is Kusekwa, by the way, the best teacher of physics in this country. If you don't know me, you don't know me. Hey, Park, I'm so happy. I'm so happy with this wave. Wave is fucking phenomenal. Sio kwa nini wanafunzi wanakosa, lakini najua ni kwa sababu hawana criteria, na ndio maana nimeamua kutengeneza maswali 300 ya wave, maswali 300. Maanake hata kama ukiwa shallow kiasi gani, ukiangalia video zangu ndani ya haya maswali 300, wave huwezi ukakosa marks hizo 20. I'm the best, by the way.
I'm a fucking phenomenon. No one can do this in this country. No one, no one until I have done it. God damn it. This is kusekwa. Don't miss out on my conferences on December, on September, on December na July. By the way, July or mwezi wa sita. Mwah.